Kati ya wananchi na viongozi wao.
Fumba macho la bado
My country people.
Mkali jahazi la zama, Safari bado ndefu,
What's up? Tutashinda ile nataka imani, tutavuka jangwani.
Kufika nchi ya ahadi.
Amkeni, wake up, wake up, kumekucha, let's go. Sikize mimi, tuache masihara, turudi kwenye ukweli.
Kuna hali ya sintofahamu kwenye nchi yetu. Tuna karibu miezi miwili mitatu hivi. Kumekuwa na habari za kutekana tekana. Watu wengi sana wametekwa na polisi wanasema hawajui nani wamewateka. Polisi wanasema hawahusiki na utekaji. Tumeona juzi mzee wetu Kibao ametekwa hadharani, na mbaya zaidi, kesho yake akapatikana Ununio amefariki. Hii sio kawaida na sio utamaduni wetu kwenye nchi yetu. Kuna taharuki kubwa sana, kila mtu hayuko salama kwa sababu huwezi jua kesho ni nani. Na mbaya zaidi, kila mtu anasema hajui anayefanya hayo matukio ni nani. Nimeona baadhi ya comments nyingi, baadhi ya raia wakiwataki wasanii ambao hawaonyeshi ushirikiano kwenye matukio kama haya, kwenye hali kama hii, wanakuwa wapo kimya. Cha kwanza kabisa nadhani hakuna haja ya kujisumbua na story ya wasanii. Tunajua kabisa utaratibu uko wazi kwamba huwezi ukaona msanii ambaye yuko upande wa serikali akapost jambo lolote linaloendelea ambalo limeleta taharuki, hata liende viral kiasi gani, huwezi kuona kama ameposti mpaka asikie kiongozi wa serikali ametamka chochote kuhusu hilo tukio, au kiongozi wa CCM ametamka au kutoa kauli yoyote kuhusu hilo tukio, ndio utaona wasanii wanaposti au wanasema chochote kile. Nadhani huu ni utaratibu ambao unaeleweka kwa sababu asilimia 99 kama sikosei, wasanii wote ni wasanii wa serikali, I mean ni wasanii wa CCM. Lakini niwaambie tu nyuma, kuacha vitu viende kama vinavyoenda, tuendelee kukemea, tuachane na story ya msanii. Msanii akijitokeza akisapoti, basi tu appreciate support yake, lakini kuanza kudili nao kuwaataki, hiyo haiwezi badilisha kitu, kwa sababu utaratibu kama nilivyosema unaeleweka. Wao ni wasanii wa serikali, wao ni wasanii wa CCM. Ugari wao wanaupatia huko, umeelewa. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao nadhani hatuna vyama. Tunaangalia nini kinatokea kwenye jamii, tunaheshimu mashabiki wetu ambao wametufanya sisi tuwe na majina haya na maisha haya tunayoishi, huwa tuna support jamii, ijapokuwa sometimes tunaonekana sisi ni wapinzani. In short, labda tu niseme upande wangu, mimi sijawahi kuwa na chama chochote cha siasa. Mimi huwa naangalia nini kinaigusa jamii, huwa najaribu kuungana na mashabiki wangu, kuungana na watu walionisapoti na kunifanya niwe hapa, vijana wenzangu, huwa napenda kuwaamsha na kuwakumbusha kwamba hatutakii kukaa kimya kwenye vitu ambavyo vina affect, vinaharibu sura na taswira ya nchi yetu. Tuzungumze kwa sababu tunazungumza kwa nia nzuri. Nadhani kilichopo saizi hakitengenezi picha nzuri kwenye nchi yetu. Mpaka saizi tumeona mzee wetu Kibao amefariki, ameuliwa. Wanasema ni watu wasiojulikana, sina uhakika kama hawajulikani, lakini pia kuna vijana wenzetu mpaka leo hatujui wako wapi. Wakina Soka, wakina Chaula, Chaula yule dogo ambaye alichomaga picha ya rais, akakamatwa, akapeleka mahakamani, akapigwa faini. Mi ni moja kati ya watu ambao walichanga, tulichanga na akatolewa. Baada ya kutolewa ametekwa, mpaka leo hatujui alipo. Soka na wenzake kama wawili watatu pia hatujui walipo. So haya matukio yamekuwa ni mengi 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 sana. Nadhani please, serikali, viongozi, haya matukio yanaongeza chuki kwa wananchi.
Yanaongeza chuki kati ya wananchi na serikali yao, kati ya wananchi na viongozi wao.
Tumefumba macho la bado twaona, na upepo ni mkali, jahazi la zama, safari bado ndefu,
My country people. What's up? Tutashinda ile nataka imani, tutavuka jangwani.
kufika nchi ya ahadi.
Amkeni, wake up, wake up. Kumekucha, let's go. Sikize mimi, tuache masihara, turudi kwenye ukweli.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Watanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki, wanavyoingia matatani kulingana na ugumu wa sheria inayotumika kukusanyia mapato, wanavyoingia kwenye hasara isiyoweza kurudishika kwa kile kiasi cha fedha walichokuwa wamepangiwa. Wakishindwa kulipa, biashara zao zinakuwa matatani. Wakishindwa kulipa, biashara zao zinakuwa hatarini. Wanaomba makadirio yaendane na faida, wanalia serikali watendee haki. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Sikieni, sikieni kilio cha wafanyabiashara. Sikieni, sikieni malalamiko ya wafanyabiashara. Wako wengine wanasema mbona tunakadiriwa makadirio makubwa yasiyoendana na faida ya biashara zao, wakiomba kupunguziwa wanaitwa wakaidi.
Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.